Basi tunaendelea. Ujumbe ambao tunaendelea nao unahusu Eliya anarudi tena kwa mara yake ya tano. Ujumbe unasema Eliya anarudi tena kwa mara yake ya tano. Leo tunaingia kwenye siri za 12. Eliya anarudi tena kwa mara yake ya tano. Sawa eh? Tuliona juzi katika mahesabu ya kiroho kwa namna gani Eliya anavyotokea, anakuta kanisa au anakuta vizazi vya dunia vinakuwa vimemwacha Mungu, na namna ambayo huduma yake namna inavyochorwa kwa mujibu wa maandiko. Kwa hiyo tuliona katika mahesabu hayo, na wakati ule tunaendelea kuchambua, tulifuatilia kuja kwa Eliya awamu ya kwanza ambayo alikuwa ni Eliya Mtishbi, ambao unaopata Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Unaikuta tena Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 20 mpaka 21. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 30 mpaka 35. Pia unakuta kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 36 mpaka 40. Pia unaweza kukuta kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 15 mpaka 17. Kwa hiyo tuliona Eliya awamu ya kwanza alivyotokea. Aliwaambia Eliya alipotokea aliwakuta makuhani wa Kiebrania wameacha kusudi la Bwana. Waebrania wamemwacha Mungu wa kweli, wakaenda kwa miungu ya ulimwengu. Umepata vizuri? Na wakati Eliya Mtishbi anatokea, nilikwambia alitokea wakati taifa la Israeli lilikuwa tayari limekwisha gawanyika. Mungu alilipasua lile taifa kupatikana mataifa makubwa mawili. Taifa la kwanza liliitwa taifa la Yuda, ambao Yuda na Benjamini walitengeneza ufalme ambao ulikuwa upande wa kusini mwa Israeli ya sasa, ambao makao makuu yalikuwa Samaria, yalikuwa Yerusalemu. Ufalme wa pili uliitwa ufalme wa Israeli, yalikuwa makabila 10 ya Kiebrania. Waliunda ufalme upande wa kaskazini mwa Israeli ya sasa, ambao makao makuu yao yalikuwa Samaria. Unapata vizuri? Kwa hiyo nikamwambia Eliya anatokea kule kwa wageni wa Gilead, kule eneo la Manase kabla ya kuvuka Yordan, ile nusu ya kabila la Manase, kwa sababu Musa aliwagawia makabila mawili na nusu kabla ya kuvuka Yordan. Kabila la kwanza liliitwa Reuben, kabila la pili waliitwa Gadi, la tatu lilikuwa ni nusu ya kabila la Manase ukapewa kabla ya kuvuka Yordan. Sasa Biblia inaposema Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi ni wale wa Manase. Na niliwaambia hawa wa Manase walizaliwa na mwanamke anaitwa Asnat, mke wa Yusufu. Umepata vizuri? Ambaye alimzalia Yusufu wa Ephraim na Manase. Kwa hiyo Manase walizaliwa na mwanamke Mwafrika. Umepata vizuri? Kwa hiyo Eliya Mtishbi alitokea kwa wageni wa Gilead, akatokea akaenda makao makuu ya taifa pale Samaria. Alipofika akaona uchafu wote, makuhani wameacha sheria. Umepata vizuri? Israeli wamejipatia manabii wa uongo wanaoenda kutambika na kufanya ibada za kishetani, kuabudu miungu wengine. Eliya Mtishbi alipotokea akafunga mbingu miaka mitatu na nusu. Na uthibitisho kwamba aliwakuta Waebrania wamemwacha Bwana. Fungua kitabu hebu tuone hapa marejeo kidogo ya haraka. Fungua kitabu wa Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 20 mpaka wa 21. Tupate haya mahesabu kwamba aliwakuta Waebrania wamemwacha Bwana. Yule Mungu wa Waebrania, ambaye Mungu wa Waebrania tokea pale mwanzo wakati anazungumza na Waebrania aliwaambia, mimi ni ndimi Bwana Mungu wenu, msiwe na miungu wengine ila mimi peke yangu. Watu mnanipata vizuri? Eliya anatokea Waebrania wamemwacha Mungu wa kweli, Mungu wa Waebrania. Na niliwaambia hivi, Mungu wa Waebrania ndiye Mungu wa mataifa yote. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alitumia taifa la Israeli kuchora michoro ya ukombozi ili injili itoke ndani ya taifa moja iende katika mataifa yote ya dunia, baada ya kuja kwa Mungu ambaye ni Yesu aliyevaa mwili. Umeelewa vizuri? Yes, kwa sababu Mungu ni mmoja, asingeweza kuruhusu mataifa mawili yatengeneze maandiko. Umeelewa vizuri? Mungu angekuwa anajifitinisha mwenyewe kwenye ufalme. Kwa hiyo ilibidi atafute taifa moja, achore michoro, alafu ndani ya taifa moja atoe injili ndani ya taifa moja aipeleke kwa mataifa Mataifa yote ya dunia. Wateule mnapata vizuri? Sasa Eliya anatokea anakuta uchafu umetokea ndani ya taifa. Mfalme ameacha maelekezo ya Mungu, ambaye mfalme alikuwa jukwani wakati huo alikuwa Ahabu. Na Ahabu alioa mwanamke Yezebel ambaye alikuwa ni mtoto wa Etbaali. Etbaali ambaye alikuwa ni mfalme wa Sidoni. Niwaonyeshe mambo haya kwa sababu tunayarekodi ili watu waweze kupata references ili ziweze kuwasaidia wakati unaendelea kufuatilia mambo haya kuelekea siku za mwisho kabla ya kuja kwa Yesu. Ndio maana unaona maonyo yanarudi tena vile vile kama vile Mungu alivyosema pale mwanzo. Mlipata vizuri? Mnanielewa vizuri? Nilikwambia fungua ile Wafalme wa Kwanza, sawa eh? Lakini kabla ile nataka usome fungua Wafalme hiyo wa Kwanza sura ya 16. Sawa eh? Yes, anza mstari wa 29 mpaka mstari wa 30 na 34. Hebu tusomee. Naomba hapo usikilize vizuri sana.
Ahabu mwana wa Omri alianza kutawala juu ya Israeli katika mwaka wa 34 wa Asa mfalme wa Yuda. Akatawala
Hapo hapo Ahabu mwana wa Omri, sawa eh? Alianza kutawala mwaka wa 39 wakati mfalme Asa akiwa mfalme wapi? Wa Yuda. Kwa nini nimwambia Israeli ilipasuliwa mataifa mangapi? Mawili. Ukawa na Yuda na Israeli. Ulipata vizuri? Kwa Israeli mfalme ni Ahabu. Sawa eh? Nalipata vizuri? Yuda mfalme nani? Asa. Endelea ndugu.
Akatawala Ahabu mwana wa Omri juu ya Israeli katika Samaria miaka 22. Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wote waliomtangulia. Ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyatenda makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamwoa Yezebeli binti Etbaali mfalme wa Wasidoni, akaenda akamtumikia Baali akamsujudia. Akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyoijenga huko Samaria. Ahabu akaifanya Ashera. Ahabu akazidi kumghadhibisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia. Katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake.
Hapo hapo panatosha. Nataka niwaonyeshe kwa nini Eliya Mtishbi alitokea kama Eliya awamu ya kwanza. Kwa sababu ujumbe unahusu Eliya awamu ya atatokea. Atayakuta yale yale Biblia ilichosema. Yale yale, hajawahi kubadilika wakati wote. Sasa anakuambia kuna mtu anaitwa Yeroboamu. Yeye ndiye alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli baada ya Mungu kulipasua lile taifa kupata Yuda na nini? Yuda na Israeli. Wakati Yuda inatawaliwa na Rehoboamu mtoto wa mfalme Suleiman. Ulipata vizuri? Yeroboamu kwa sababu alikuwa ni jemedari wa Suleiman, baadaye aliasi. Mungu akamtwaa kuwa mfalme wa Israeli. Ambaye yeye pia Yeroboamu alifanya mabaya sana katika taifa la Israeli. Lakini maandiko yanasema pasipo shaka yote, Ahabu akafanya mabaya zaidi kuliko mfalme yoyote katika historia ya taifa la Israeli. Yale makabila mangapi? Makabila 10. Twende vizuri ulipate. Ndio maana utaona kwa nini Eliya Mtishbi alitokea. Kwa nini alioa mwanamke anaitwa Yezebeli, mchawi, mwanamke mchawi. Unapata vizuri? Mnajimu, mwanamke mnajimu, akitumia maarifa ya miungu ya baba yake kulichafua taifa la Israeli. Hata mnalipata vizuri? Umeelewa vizuri? Baba yake aliitwa Etbaali, alikuwa ni mfalme wa Sidoni. Ahabu akaamua kujenga mpaka madhabahu, akajenga na Ashera, akaenda kumsujudia Mungu Baali ambaye hakuwa Mungu wa Waebrania. Sasa nataka Niwaonyeshe hapa kosa la Ahabu na matokeo ya leo kuelekea moja ya siku za mwisho. Fungua chuo cha Nabii Isaya kwanza ili tuweze kulipata katika mahesabu. Sawa eh? Yes, kwa sababu tusipolipata unaweza kuona kila kitu ni sawa kuelekea siku za mwisho. Yanayoendelea leo yalishachorwa kwenye Biblia, hakuna jipya chini ya mbingu hii. Yote yalishatendwa. Yote yalishatendwa. Hakuna namna nyingine tena. Naomba ufungue kitabu cha Nabii Isaya, chuo cha Nabii Isaya sura ya 44, anza mstari wa 6, sawa eh? Mpaka mstari wa 10, au mstari wa 6 mpaka mstari wa 12. Chuo cha Nabii Isaya sura ya 44 mstari wa 6 mpaka mstari wa 12. Fungua masikio yako usikie maneno haya ambayo Mungu wa Waebrania alizungumza mwenyewe akimwambia Nabii Isaya. Ndio ndugu.
Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi: mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho.
Hapo hapo. Mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho. Umeelewa? Ni Mungu wa Waebrania huyo. Anazungumza na nabii akiwaambia waambie Waebrania. Endelea.
Zaidi yangu mimi hapana Mungu.
Zaidi yake yeye hapana nini? Hapana Mungu. Ni Mungu anazungumza na nabii akiwaambia Waebrania wa zama zile. Umeelewa vizuri? Yes, endelea.
Naye ni nani kama mimi atakayeita na kuyahubiri haya na kunitengenezea tangu nilipowaweka watu wa kale? Na mambo yanayokuja na yatakayotokea wayatangaze.
Sikiliza hapa, anawauliza ni nani aliyetangulia kuyajua mambo, kwamba yeye alitangulia kuwaweka watu wa kale. Wakati anawaweka watu wa kale, anachora michoro ya zama za mwisho. Hivi mnanielewa vizuri? Wakati anawaweka watu wa Sodoma na Gomora, kumbe anaelezea tukio la siku za mwisho. Wakati anawaweka watu wa siku za Nuhu, kumbe anatabiri wakati wa siku za mwisho. Ni yeye mwenyewe anazungumza hapo kupitia kinywa cha nabii. Ndio.
Msiogope wala msifanye hofu. Je, sikukuhubiri haya zamani na kuyaonyesha? Na ninyi ni mashahidi wangu. Je, yuko Mungu zaidi yangu mimi?
Sikiliza hapa. Je, yuko Mungu zaidi yangu mimi? Ni Mungu wa Waebrania. Leo dunia wametengeneza miungu wa mataifa. Nipata vizuri. Mungu anazungumza hapa. Endelea ndugu.
Hapana, hakika hapana mwamba, mimi sijui mwingine.
Hapana mwamba, anajitaja mwenyewe mwamba mashuhuri. Ndio maana ukisikia anamtaja kwenye anwani mwamba mashuhuri, ninamchua. Anasema hapana mwamba. Wateule mnaipata vizuri? Wale wanaochukua reference hiyo ni chuo cha Nabii Isaya sura ya 44 mstari wa 8 kipengele B, anasema mimi ni mwamba. Ukitaka reference nyingine ambayo utaiunganisha, sawa eh? Wateule mnaipata vizuri? Chukua chuo cha Nabii Isaya sura ya 30 mstari wa 29, utamwona anataja tena mwamba. Umeipata vizuri? Utachukua tena Samuel wa pili sura ya 22 mstari wa 32, anataja tena nani? Mwamba. Alafu utachukua Torati sura ya 8 mstari wa 15, anasema nani? Mwamba. Wateule mnanipata vizuri eh? Wateule mnalipata hilo? Ni mwamba anazungumza habari zake, mwamba mashuhuri yule Yesu. Anawaambia mimi mwamba, hakuna Mungu mwingine. Endelea ndugu.
Wachongao sanamu wote ni ubatili, wala mambo yao yawapendezayo hayatafaa kitu. Wala mashahidi wao wenyewe hawaoni, wala hawajui, ila watatahayarika. Ni nani aliyejichongea mungu mmoja, au Subu sanamu isiyofaa kitu? Tazama, wenziwe wote watatayari, na mafundi hao ni wanadamu, na wakusanyike pamoja, wakasimame, wataogopa na kutahayari pamoja. Mfua chuma hufanza shoka, mfanyakazi kwa makaa huitengeneza sanamu kwa nyundo, huifanyiza kwa nguvu za mkono wake. Naam, huona njaa, nguvu zake zikampungukia, asipokunywa maji huzimia. Seremala hunyosha uzi, huiandika kwa kalamu ya mate, huitengeneza kwa randa, huiandika kwa bikari.
Sikia hiyo. Mungu anazungumza. Je, kuna mtu yeyote anaweza kumtengeneza Mungu? Anaambia mwanadamu mwenzako anachonga, akichonga kinyago baadaye anachoka, anapasa anyuma, alafu baadaye anakuambia huyu ndiye Mungu. Hii ni lugha ya Agano la Kale. Ilikuwa ni lugha ya maumbo. Lugha ya roho ni falsafa ya theolojia inayomtengeneza Mungu kwa njia ya nini? Ya mtazamo. Nazungumza na wana theolojia wajue jambo hili. Umeipata vizuri? Ambao huyu mwana theolojia mwenyewe akishamsoma, akishatengeneza falsafa zake, baada ya muda yeye atakufa. Sawa eh? Atabaki na mawazo ya upotofu, na mwingine atakuja ataendelea kupotosha. Hebu mnanipata vizuri? Ni Biblia sio mimi. Sasa toka hapo ndugu. Fungua Yeremia sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Uone lugha zinazokubaliana. Nilipata vizuri. Tunazungumza habari ya Eliya kuja kwa, anarudi tena kwa awamu yake, au anarudi tena kwa mara yake ya tatu. Tunataka kuona makosa ya Waebrania na alivyotokea Eliya Mtishbi, na ndivyo itakavyotokea mojawapo siku hizi kabla ya kuja kwa Yesu. Ndio ndugu.
Enyi nyumba ya Israeli,
Enyi nyumba ya Israeli,
lisikieni neno awaambialo Bwana.
lisikieni neno awaambialo Bwana.
Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi,
msijifunze njia ya mataifa,
msijifunze njia za nini? Za watu wa mataifa. Ni Yeremia anatabiri. Umepata zaidi ya miaka 2700 iliyopita. Unabii huu unatimia kwenye kizazi hiki. Endelea ndugu.
wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni,
Wala msishangae kwa ishara za wapi? Za mbinguni. Zipi hizo? Ishara hizo ni zipi? Ndio maana leo watu wanakimbilia miujiza na ishara. Biblia ilishasema msishangae hizo ishara. The Bible says, sio mimi, bali Biblia ilisema msizishangae hizo ishara. Leo watu wanaacha kulifuata neno la Mungu, wanafuata ishara. Wakati Biblia imesema hivi, siku hiyo watanijia wakisema, Bwana Bwana, si kwamba sisi tulitoa pepo kwa jina lako, sio kwamba tulifanya miujiza mingi, sio kwamba tulitoa unabii. Yesu akamwambia sikuwajua. Injili usipojua namna inavyotembea duniani utapotea. Ndio maana Yesu anatuma ujumbe wa saa kumsaidia bibi harusi wake ajue namna ya kuenenda na namna ya kulipata. Ni Biblia si hapo? Ehe, endelea ndugu.
maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo.
Mataifa hushangaa hizo ishara, sio bibi harusi. Naomba hapa tuelewane vizuri. Nisikieni neno la Bwana vizuri, sawa eh? Ishara ziliwekwa kwa ajili ya watu wasioamini. Ishara ni kwa ajili ya watu wasioamini, sio waaminio wa ujumbe. Waaminio ujumbe watalinasa neno lao la wakati, na uzima wao na uponyaji wao uko ndani ya hilo neno, sio ishara na maajabu. Ndio maana leo vibweka ni vingi. Umeelewa vizuri?
Chukua maji, shuka mimine wapi, sichukua fruto, chukua. Biblia ilisema hiyo hapo. Ni Mungu aliziweka kabla mambo hayajatokea. Ambe msiende hizo njia za watu wa mataifa. Kwa nini wao hushangaa kwa hizo? Lakini mteule ashangaa hilo. Mteule ananasa nini? Ujumbe wa saa yake. Endelea ndugu.
Maana desturi za watu hao ni ubatili. Maana mtu mmoja hukata mti mwituni, kazi ya mikono ya fundi na shoka. Huupanda kwa fedha na dhahabu, huupamba kwa fedha na dhahabu, huukaza kwa misumari na nyundo, usitikisike. Mfano wao ni mfano wa mtende, kazi ya cherehani. Hawasemi, hawana budi kuchukuliwa kwa sababu hawawezi kwenda. Usiwaogope, kwa maana hawawezi kutenda uovu, wala hawana uwezo wa kutenda mema. Hapana hata mmoja aliye kama wewe, e Bwana. Wewe ndiwe uliye mkuu, na jina lako ni kuu katika uweza. Ni nani asiyekucha wewe, e mfalme wa mataifa?
Mfalme wa nini huyo? Nani huyo? Twende taratibu, watu wanashindwa kumuelewa Yesu. Biblia ilishamchora katika mahesabu. Ni nani kama wewe, mfalme wa mataifa? Ambaye tunazungumza habari za nani? Habari za Yesu, mwamba mashuhuri. Wateule mnapata vizuri? Anazungumza mtu mmoja anakwenda porini, sawa eh? Anakata mti alafu anaufanyia nakshi, sawa eh? Anaufanyia nini? Nakshi. Wateule mnanipata vizuri? Endelea ndugu.
Maana hii ni sifa yako wewe, kwa kuwa miongoni mwa wenye hekima wote wa mataifa na katika hali yao ya enzi yote pia hapana hata mmoja kama wewe. Lakini wote pia huwa kama wanyama.
Sikilizeni hapo. Hao watu wenye hekima ya kuchonga na kutengeneza falsafa za dunia, kutengeneza theolojia za ulimwengu. Anasema hivi nabii wa Bwana kwa njia ya ufunuo. Anasema pamoja na hizo hekima zote na enzi yao, hakuna anayefanana na wewe. Kwa nini? Wamekuwa wanyama. Wamekuwa nini? Twende taratibu utalipata hapa. Wamekuwa wanyama. Fungua Mithali sura ya 9 mstari wa 9 na wa 10. Mithali 9, 9 na 10.
Mwelimishe mwenye hekima, naye atazidi kuwa na hekima. Mfundishe mwenye haki, naye atazidi kuwa na elimu. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua Mtakatifu ni ufahamu.
Sikia huyo. Tunazidi kuunganisha kumjua mtakatifu wa Waebrania na kwa nini Eliya Mtishbi alitokea. Umepata vizuri? Anasema kumjua mtakatifu nini? Rufaa. Kumjua tu mtakatifu aliyeziumba mbingu na nchi kwa jina lake na mamlaka yake tayari ni chanzo cha maarifa ya ufalme wa Mungu. Yeremia anakwambia kwa sababu hao watu watengenezao sanamu ya kumfananisha Mungu na sanamu zao za kiitikadi ya falsafa za ulimwengu, anasema ni mfano wa wanyama. Mnyama ni kiumbe ambacho akili hana. Akili nini? Hana. Sasa alichokifanya Mungu ni chepesi tu. Ametengeneza ishara, unaona vizuri, ili hao wanyama wazikimbie ishara, wakaliacha neno la Bwana. Neno la Bwana. Wote mnapata vizuri.
Tunazungumzia juu ya Eliya kuja kwa awamu yake ngapi? Ya tano. Na nini Eliya Mtishbi alikikuta? Aliwakuta Waebrania wamemwacha Mungu huyu, wameacha ufahamu wa kumtambua Mungu wa mbingu na nchi ambao ni ndiye Mungu wa Waebrania. Naipata vizuri hapo? Naelewa vizuri? Sasa anakuja anamkuta Ahabu ameoa mwanamke kutoka Sidoni, baba yake akiitwa eti Baali. Hiyo Baali yenyewe jina la nini? La Mungu wa Mungu bahari. Ahabu akaufanya ufalme wa Israeli ukaharibika. Watu wakaacha kumfuata Mungu wa kweli, maarifa ya kweli ya Mungu yakaondoka ndani ya taifa. Eliya Mtishbi sasa anatokea anawakuta Waebrania wamemwacha Mungu wao, na uthibitisho kwamba walimwacha Mungu wao. Twende sasa hiyo Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 20 na 21. Wamemwacha Mungu wao. Ndio ndugu.
Basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno.
Mwesikia hiyo? Kakuta manabii wa uongo wa Baali, wadanganyifu, sawa eh? Wametunga njia zao wenyewe, wametengeneza Mungu wao wenyewe. Eliya anatokea anakuta taifa limeharibika. Ndio maana moja kati ya kazi aliyoifanya kutokana na uchafu aliokuta, alifunga mbingu miaka 3 na miezi 6, mvua haikunyesha. Umepata vizuri? Kukawa kutokea na njaa kali sana, kali mno. Umepata vizuri? Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wamemwacha nini? Wamemwacha Mungu. Kama ilivyotokea katika zama zile, ndivyo itakavyotokea leo kuelekea kuja kwa Eliya awamu ngapi? Awamu ya 5. Mnaelewa vizuri? Tupate uthibitisho, fungua Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hebu soma kidogo.
Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu.
Umeona hiyo? Kwa nini alikuta Waebrania wamemwacha nini? Mungu wa Israeli. Na niliwahi kuambia kwamba Mungu alitumia taifa la Israeli kuchora michoro ya injili ya watu wa mataifa. Mungu wakati anawafukuza Waebrania kutoka kwenye taifa lao kwenda utumwani kutokana na kuingiza miungu mingine, Mungu anamtuma Eliya Mtishbi, kaikuta taifa la Israeli lina miungu wengine. Wakati huo Mungu alikuwa anachora injili ya siku za mwisho. Umepata vizuri? Kwa hiyo Waebrania walitumika kuchora michoro ya ukombozi, wakati huo wakatumika kuchora michoro ya nini? Ya anguko cha kizazi cha Ibilisi. Humo humo ndani Mungu alikuwa anatumia michoro yake hiyo. Umepata vizuri? Kwa hiyo unaona Eliya Mtishbi anatokea anakuta taifa limeharibika. Eliya Mtishbi akafanya lile shindano lake pale mlima Karmel. Sawa sawa na Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 20 mpaka 21. Huyu alikuwa ni Eliya awamu ya ngapi? Awamu ya kwanza, na mambo aliyakuta ndani ya taifa la Israeli. Aliwakuta wanawake wanavaa masuruali, aliwakuta wanawake wanapaka lipstiki, aliwakuta wanawake. Sasa Yezebeli ndiye alikuwa mpaka lipstiki. Umepata vizuri? Ndio mweka leso kwenye vichwa. Kakuta taifa limeharibika, wanawake wanakuwa hawana mwenendo ule ambao Mungu aliuzungumza pale mwanzo. Umepata vizuri? Eliya Mtishbi anafanya shindano lile, alafu baadaye anawaua wale manabii wote wa Baali. Sawa eh? Umepata vizuri? Wateule mnaelewa?
Sasa tuje kwenye Eliya awamu ya pili na tuone na yeye alifanya nini. Eliya awamu ya pili alijulikana kama Elisha. Elisha alikuja kama roho ya Eliya mara ya pili katika taifa la Israeli. Na nielewa vizuri, tuangalie uthibitisho wa huduma ya Elisha kama Eliya. Fungua Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 15 mpaka wa 17. Tuone uthibitisho wa Eliya awamu ya pili.
Eliya akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakika nitajionyesha kwake leo.
Ndugu, Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 15 mpaka wa 17.
Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abeli Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako.
Mungu anamwambia Eliya wakati alipofanya lile shindano pale mlima Karmeli na kuwaua wale manabii wa Baali katika ule mto Kishoni. Umeelewa vizuri? Baadaye Yezebeli akaapa kwamba lazima atamuua nani? Nabii wa Bwana. Eliya akakimbia. Kwa hiyo alikokimbilia, alikimbilia kule Horebu, kule ambako Musa alipokea zile amri za Bwana, kule ambako Mungu alichora michoro kule jangwani. Umenipata vizuri? Pale Horebu. So wakati yuko pale juu Horebu mlimani, Mungu ndiko anampa maelekezo. Ambaye sasa rudi kwa njia ya jangwa la Dameski. Dameski ni kwa sasa iko ndani ya Syria. Sawa eh? Rudi katika njia ya jangwa la Dameski, alafu ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Wa pili utamtia mafuta Yehu awe mfalme wa Israeli badala ya Ahabu. Tatu, Elisha mtie mafuta awe nabii mahali pako. Umeelewa vizuri hapo? Awe nabii mahali pako. Mungu alikuwa anachora siri zake kuelekea siku za mwisho. Hapa nataka ulipate katika mahesabu. Umenipata vizuri? Elisha sasa anatolewa. Sawa eh? Tunataka kumuona huyu Elisha na mahesabu ya Bwana namna yalivyo. Umenipata vizuri? Mnanielewa? Au hujalipata bado? Tuko kwenye Eliya awamu ya ngapi? Eliya awamu ya pili. Twende hiyo, fungua Wafalme hiyo. Wafalme wa Kwanza. Sawa eh? Sura ya 19 ili umweze kulipata katika mahesabu. Sawa eh? Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Sawa eh? Umelipata eh? Anza hiyo mstari wa 18, sawa eh? Mstari wa 18 mpaka mstari wa 21. Hebu tusome kidogo.
Pamoja na hayo nitajisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilomwinamia Baali na kila kinywa kisicho mbusu. Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12.
Eliya akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake. Naye akawaacha ng'ombe, akamfuata Eliya mbio. Akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata.
Hapo hapo nataka ulipate hili. Elisha huyu nabii wa Bwana aliyechukua nafasi badala ya nani? Ya Eliya Mtishbi. Wote wale mnanipata eh? Huyu Elisha kabla hajawa nabii alikuwa ni mkulima. Alikuwa nani? Alikuwa ni mkulima akiwa na jozi ya ng'ombe ngapi? 10 na ngapi? Twende vizuri ili muweze kulielewa. Akiwa na jozi ngapi? Ng'ombe zake walikuwa ngapi? Jozi, sio ng'ombe 12, jozi. Maanake kulikuwa na jozi ya kwanza ina 12. Jozi ya pili ina ngapi? 12. Jozi ya tatu ina ngapi? 12. Jozi ya nne ngapi? 12. Iende mpaka 12 kwa 12. Kwani unapata nini? Sio mraba. Upate 24. Wateule mnaelewa? Jozi ya kwanza mpaka ya 12 katika fungu la 12 na 12 ziko tuani. Sawa eh? Ukihesabu utapata 12 kwa 10 na wateule mnalipata zuri? Mmelipata? Hujalipata bado. Lugha nyingine unaweza kusema hivi, 12 mara 12 utapata ngapi? 144. Sawa eh? 144 ni mraba. Sawa eh? Kwa nini marefu ni 12, mapana 10 na ngapi? Sio mraba huo. Fungua nyingine hapo. Kwani ukichora mraba huu hapa, sawa eh? Urefu ni 12, upana ngapi? Wale wanaosoma hesabu, 12 mara 12 unapata ngapi? Eh? 12 mara 12 ngapi? Eh? Eh? 144. Nyi wateule vipi? 140 na ngapi? Sawa eh? Ili tuonyeshe kabisa sasa tunairekodi. Unafanya hivi. Jinsi mlisoma hesabu mara 12. 1 mara 2 ngapi? 1 mara 1, 2 mara 2 ngapi? 2 mara 1, hapa 4, hapa ngapi? 4 na hapa ngapi? Ni 140 ngapi? Kwa 144 ni mra. Mnanielewa vizuri hapo? Kwa lugha nyingine unaweza kusema ukichukua 12 plus 12 utapata ngapi? 24. Kwa nini? Kwamba kila jozi moja ilikuwa ni ngapi? 12. Jozi ya pili mpaka ya 12, jozi ngapi? Kulikuwa na ng'ombe 12. Sawa eh? Kwa hiyo ukichukua ya kwanza mpaka ya ngapi? 12 ni sawa na fungu moja, sawa eh? Ukizihesabu utapata 12 na huku ngapi? 12. Bila shaka itakuletea ngapi? 20. Elisha anatokea, ana mahesabu yote Mungu alikuwa anayachora kuelekea siku za mwisho. Eliya alipomwona akachukua lile singa lake akamtupia Elisha, kwa sababu alikuwa anamjua, akajua tayari hapa kuna kitu. Akamwambia ngoja nikambusu baba yangu. Sawa eh? Baadaye maandiko yanasema alifanya sherehe. Sawa eh? Endelea kidogo hapo.
Nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia, enenda urudi, ni nini niliyokutendea? Akarudi akaenda kumfuata, akatwaa lile jozi la ng'ombe, akawachinja, akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia.
Kwa hiyo Akachukua wale jozi zake zote akazitokosa, akawapa akamwambia kuleni, kazi ya ukulima mimi sasa basi, sasa hizi naenda kwenye kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana. Tayari ana mraba ulishachorwa katika njia ya mahesabu, njia ya mahesabu. Ulipata nzuri. Ulifichwa kwa njia ya mahesabu kuelekea siku za mwisho. Ndio maana nakwambia Eliya awamu ya 5 ujumbe wake ni mraba, kwa sababu ulishachorwa kutoka kwenye Agano la Kale. Hauwezi kubadilika, uko hivyo wakati wote. Umeelewa vizuri? Huyu ni Elisha ambaye ni Eliya awamu ngapi? Sasa tunataka kupata udhibitisho mwingine kwamba ni kweli huyu Elisha alikuwa ndiye Eliya awamu ya pili. Fungua Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9. Some ndugu yetu.
Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati.
Hapo hapo Eliya na Elisha wanatembea. Akamwambia sasa omba neno lolote kwa sababu muda wangu wa kuondolewa kwako umefika. Elisha akamwambia naomba roho yako maradufu. Mara nini? Maradufu. Sasa watu wengi wasomaji wa maandiko wakisoma hapa maradufu wanajua ni uweza na nguvu. Umeelewa vizuri? Kuna siri imefichwa hapo. Kwa nini Eliya alifanya miujiza 4 katika historia ya maisha yake? Eliya Mtishbi. Umeelewa? Elisha alifanya miujiza 8. Ukichukua 4 na 8 utapata namba ngapi? 12. Ndio ujumbe wa siku za mwisho. Ndio maana Eliya awamu ya 5 anayotokea duniani anatokea mfano wa Elisha ilivyokuwa. Umeelewa? Akiwa na mraba, wakati huo ujumbe wake ni ujumbe wa saa ngapi? 12 jioni, kumaliza nyakati za mataifa. Na leo nzuri hapo. Ni mahesabu ni yale yale yalifichwa katika mahesabu ya kiroho. Sasa watu wengi wanafikiri maradufu, wanajua kwamba sasa maradufu kwamba atakuwa na nguvu kubwa kuliko nani? Kuliko nani? Hapana, ni namna Mungu alikuwa anaelezea siri zake za maumbo, kuchora siri za maumbo kuelekea kwenye ufunuo wa roho, ufunuo wa roho kwenye Agano Jipya, kutoka ndani ya taifa moja kuja katika mataifa yote ya dunia. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo anamwambia naomba roho yako maradufu. Sawa? Sasa twende kwenye mwisho hapo hapo Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 15, hebu tusomee. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 15.
Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani. Akalitoa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi?
Soma kile ninachokuambia. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 15.
Na hao wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakimkabili, walipomwona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakaja.
Umeona hii? Roho ya nani hiyo? Roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Mungu alikuwa anachora siri zake kuelekea siku za mwisho. Kama ilivyotokea kwa Eliya awamu ya 4 ambaye ni William Marrion Branham, sawa eh? Itatokea leo kuelekea moja ya siku za mwisho. Eliya awamu ya 5, roho ya Eliya itakuwa juu yake tena kufanya kazi zile zile kwa namna ile ile katika historia ya kuja kwa Eliya duniani. Watu wote mnanipata vizuri? Mmeiona hii Eliya awamu ya ngapi? Eliya awamu ya ngapi? Ya pili. Elisha anatokea, anawakuta Waebrania bado wanaendelea na uchafu. Analikuta taifa linaendelea na uchafu. Sasa nataka niwaonyeshe nini Elisha alifanya. Sawa eh? Kuendeleza kazi zile zile kuelekea siku za mwisho.
Wateule mnalipata vizuri? Haya, fungua Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya 9. Wafalme wa Pili sura ya 9. Anza mstari wa kwanza, sawa eh? Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Hebu tusome.
Nabii Elisha akamwita mmojawapo wa wana wa manabii akamwambia, jikaze viuno, ukachukue chupa hii ya mafuta mkononi mwako, ukaende Ramothi Gileadi. Utakapofika huko, mtafute Yehu mwana wa Yehoshafati mwana wa Nimshi, ukaingie ukamtoe miongoni mwa ndugu zake, ukamchukue katika chumba cha ndani. Kisha ukaitwaa ile chupa ya mafuta ukayamimine juu ya kichwa chake, ukaseme, Bwana asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli. Kisha ufungue mlango ukakimbie, wala usikawie. Basi yule nabii kijana akaenda Ramothi Gileadi. Naye alipofika, tazama, majemadari wa jeshi walikuwa wamekaa. Naye akasema, nimetumwa na neno kwako, e jemadari Yehu. Akasema, kwa yupi miongoni mwetu sote? Akasema, kwako wewe, e jemedari. Akainuka akaingia nyumbani, naye akayamimina yale mafuta kichwani mwake, akamwambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya watu wa Bwana, yaani juu ya Israeli. Nawe utawapiga nyumba ya Ahabu bwana wako, ili nijilipize kisasi cha damu ya watumishi wangu manabii na damu ya watumishi wote wa Bwana mkononi mwa Yezebeli. Kwa maana nyumba yote ya Ahabu wataangamia, nami nitamkatilia mbali kila mwanamume wa nyumba ya Ahabu, yeye aliyefungwa na yeye asiyefungwa katika Israeli. Nami nitaifanya nyumba ya Ahabu kuwa kama nyumba ya Yeroboamu mwana wa Nebati, na kama nyumba ya Baasha mwana wa Ahiya. Na mbwa watamla Yezebeli katika kiwanja cha Yezreeli, wala hapata kuwa na mtu wa kumzika. Akaufungua mlango akakimbia.
Hapo hapo. Sasa Eliya tayari kashateuliwa na Bwana. Sawa eh? Huduma ya Eliya inafanya kazi ndani ya Eliya. Kazi ni ile ile, kufanya usafi ndani ya taifa. Lazima usafi ufanyike. Niliwaambia kazi ya Eliya, moja kazi ya mashuhuri kabisa ya Eliya ni kufanya usafi, kunyoosha kwenye mwinuko ni kuushusha, kwenye bonde ni kuliinua, ili kote kuwa level moja. Mnanielewa vizuri hapo? Wateule mnaelewa? Tunazungumza habari za kuja kwa Eliya awamu ngapi? Ya tano. Tunatumia michoro ya Agano la Kale kuleta mahesabu ya siku za mwisho kabla ya kuja kwa Yesu. Elisha anamwambia yule kijana nabii kijana, akamwambia chukua chupa nenda kule Ramoti Gileadi. Hebu rudia pale ni Ramoti nisije nikakosea. Yes, Ramoti Gileadi, yes. Nenda kule utakuta majemeda, nenda kamtafute mtu anaitwa Yehu, mtie mafuta. Kwa nini Mungu alimwambia Eliya kwamba sehemu yako atakaa Elisha na Hazaeli mfalme wa Shamu? Shamu ni Syria ya sasa. Sawa eh? Kwa lugha ya zamani iliitwa Shamu, sasa hivi ni Syria. Hazaeli atakuwa mfalme wa Syria, ungeweza kusema hivyo, sawa eh? Na Yehu atakuwa mfalme wa Israel. Alafu mahali pako atakaa Elisha. Elisha anakuja, anachukua ile huduma, ile roho inamvaa kutekeleza kazi zile zile kwa namna ile ile. Anamtia mafuta Yehu. Anamtuma kijana anamwambia kamtie mafuta Yehu ili aweze kuwa mfalme wa Israeli. Leo mnanipata vizuri? Kwa nini? Kwa sababu nyumba ya Ahabu ilifanya uchafu. Yezebeli mtoto wa Etbaali au binti wa Etbaali Alileta miungu migeni ndani ya taifa. Yeye aliwafanya wanawake kupaka lipstick, kupaka wanja, kuvaa masuruali na staili zote za ulimwengu. Nitawaonyesha kwa mujibu wa Biblia ili muelewe wateule wa Mungu kuelekea siku za mwisho. Mnafanya masiala sana, lakini nawaeleza iliyo kweli. Moja wapo ya siku hizi Yesu atarudi kwa namna ile ile, atasema vile vile kupitia nini? Nyuma ya mwili utakaotambulika kama roho ya nini? Roho ya Eliya. Wateule mnapata zote. Kwa unaona anatiwa mafuta. Sasa nataka tuone baada ya Yehu kutiwa mafuta nini alifanya. Endelea hapo kidogo.
Ndipo Yehu akatoka akawaendea watumishi wa bwana wake. Mmoja wao akamuuliza, je, ni amani? Huyu mwenye wazimu amekuja kwa nini? Akawaambia, ninyi mnajua mtu huyu na habari ya maneno yake. Wakasema, ni uongo. Haya, tuambie. Akasema, aliniambia haya na haya, akisema, Bwana asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli. Basi wakafanya haraka, kila mtu akalitoa vazi lake na kulitia chini yake juu ya madaraja. Wakapiga baragumu wakasema, Yehu ni mfalme.
Sikia hiyo. Kumbuka Yehu ni miongoni kati ya wale majemedari. Naomba nyingine, fungua haraka, twende haraka. Nataka hapa upate siri iliyofichwa hapo, sawa eh? Yes. Ni siri za maumbo kuja katika ufunuo wa Roho. Anasema hivi, niliwaambia hivi, Israeli yalikuwa makabila mangapi? Makabila 10. Za kila kabila la Israeli lilitoa jemedari mmoja. Jemedari mo. Kwa hiyo kulikuwa na majemedari 10. Sawa eh? Wateule mnapata hizo? Alafu kukawa na majemedari wengine wadogo. Sasa Yehu alikuwa ni miongoni kati ya majemedari wakuu wakati wa siku za Ahabu. Sasa aliporudi akaambiwa, Bwana nini kuhusu huyu mwenye wazimu? Maanake manabii wakati ule waliitwa wenda wazimu. Kwa nini wakisema inakuwa? Kwa hiyo waliwachukia vibaya mno. Akamwambia, nyinyi mnaelewa juu ya mtu huyu, sawa eh? Kaniambia 1 2 3 kwamba Bwana asema hivi, nimekutia mafuta kuwa mfalme. Wale jamaa wakajua, kwa sababu wanamjua yeye walivyo, wanajua umashuhuri wa walichokifanya. Wakachukua mavazi yao wakaweka chini kukubaliana kwamba yeye nini ni mfalme. Alafu panda ikapigwa. Kumbuka wakati huo mfalme anayetawala Ahabu kashakufa kwenye vita. Umeona? Mtoto wake anaitwa Yoram ndiyo mtawala. Huku mapinduzi ya fani yanatokea. Naelewa vizuri hapo. Twende taratibu mtaelewa kuelekea moja siku za mwisho. Ndio maana nikiwaambia kwamba ni siku za mwisho uelewe. Ni michoro iliyochorwa kwenye Biblia na haiwezi kubadilika. Itakuwa hivyo wakati wote. Umeelewa vizuri? Endelea tuone hiyo.
Hivyo Yehu mwana wa Yehoshafati mwana wa Nimshi akafanya fitina juu ya Yoramu. Basi Yoramu alikuwa akiulinda Ramothi Gileadi, yeye na Israeli wote, kwa sababu ya Hazaeli mfalme wa Shamu. Lakini mfalme Yoramu mwenyewe alikuwa amerudi apate kupona jeraha zake alizotiwa na Washami alipokuwa akipigana na Hazaeli mfalme wa Shamu. Yehu akasema, kama hii ndiyo nia yenu, basi msimwache hata mtu mmoja atoke mjini ili aende kupeleka habari Yezreeli. Basi Yehu akapanda gari lake kwenda Yezreeli, kwa maana Yoramu alikuwa amelala huko, na Ahazia mfalme wa Yuda alikuwa ameshuka ili kumtazama Yoramu. Basi mlinzi alikuwa anasimama juu ya mnara wa Yezreeli, akaliona lile kundi la watu wa Yehu alipokuwa akija, akasema, naona kundi la watu. Yoramu akasema, haya, mtwae mpanda farasi mmoja ukampeleke aende kuwalaki na kuwauliza, je, ni amani? Basi mpanda farasi mmoja akatoka awalaki, akasema, mfalme asema hivi, je, ni amani? Yehu akasema, wewe una nini na amani?
Geuka unifuate. Yule mlinzi akatoa habari akasema, yule mjumbe amewafikilia, lakini harudi tena. Ndipo akapeleka mpanda farasi wa pili, naye akawafikilia, akasema, mfalme asema hivi, je, ni amani? Yehu akasema, wewe una nini na amani? Geuka unifuate. Yule mlinzi akatoa habari akasema, amewafikilia wala harudi tena. Na mwendo huu ni kama mwendo wa Yehu mwana wa Nimshi, maana analiendesha gari kwa kasi.
Sikia huyo, mashuhuri wanamjua, kashafanya mapinduzi. Umenipata vizuri? Jamaa alipochungulia akasema hii speed naiona hii ni Yehu huyo. Bila shaka huyu ni Yehu. Mashuhuri huyo kwa wakati wake, sawa eh? Kafanya mapinduzi, Mungu akitumia michoro ya taifa la Israeli kutengeneza matokeo ya siku za mwisho kabla ya kuja kwa Yesu. Watu wengi mnanipata vizuri? Endelea.
Yoramu akasema, tandika gari. Wakalitandika gari lake Yoramu mfalme wa Israeli akatoka. Na Ahazia mfalme wa Yuda. Yoramu akasema, tandika gari. Wakalitandika gari lake. Yoramu mfalme wa Israeli akatoka na Ahazia mfalme wa Yuda, kila mtu katika gari lake. Wakatoka ili kumlaki Yehu. Wakamkuta katika kiwanja cha Nabothi Myezreeli. Ikawa Yoramu alipomwona Yehu akasema, je, ni amani Yehu?
Naomba hapo sikia maneno ya Yehu akitekeleza unabii, sawa eh? Bado angalia maneno yake anayezungumza, alafu nitawaeleza kuelekea siku za mwisho nini kinaenda kutokea. Ndio.
Ikawa Yoramu alipomwona Yehu akasema, je, ni amani Yehu? Akajibu, amani gani? Maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi.
Sikia hiyo. Ndio maana ukisikia namuita Yezebeli mchawi, sijaitunga. Ni Biblia. Amani ni ya nini wakati mama yako mzinzi huyo na ni mchawi, kalichafua taifa, kaleta staili za wanawake na upuzi wote. Yeye huyo hapa anapanda sasa, anaenda kufanya mauaji ili achukue madaraka. Yes. Twende taratibu ulipata uteule, sawa? Wale watengeneza lipstiki, wale wa kata nyusi, na mapambo, yasikieni neno la Bwana, lisikieni neno la Bwana. Ulipata vizuri? Yes, ndio.
Yoramu akageuza mikono yake akakimbia, akamwambia Ahazia, ni uhaini Ahazia.
Ni uhaini. Uhaini maana yake ni mapinduzi ya serikali. Sawa eh? Kafanya mapinduzi yeo. Ndio, endelea.
Yehu akavuta upinde wake kwa nguvu zake zote, akampiga Yoramu kati ya mikono yake, hata mshale ukamtoka penye moyo wake, akaanguka katika gari lake. Ndipo Yehu akamwambia Bidkari akida wake, mtwae ukamtupe katika kiwanja cha Nabothi Myezreeli, maana kumbuka hapo mimi na wewe tulipokuwa tumepanda farasi zetu na kumfuata Ahabu baba yake. Bwana alimwekea mzigo huu akasema, hakika jana nimeiona damu ya Nabothi na damu ya wanawe, asema Bwana, nami nitakulipa katika kiwanja hiki, asema Bwana. Basi sasa mtwae huyu ukamtupe katika kiwanja hicho sawasawa na neno la Bwana. Na Ahazia mfalme wa Yuda alipoona hayo
Hapo panatosha. Kulikuwa na tukio, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Miezeli, sawa eh? Wanaitwa Miaboti Miezeli. Huyu jamaa alikuwa na kiwanja chake. Mfalme Ahabu alikuwa anakitaka kile kiwanja. Lakini kwa habari za taifa la Israeli, mtu hapaswi kuuza urithi wa baba yake, sawa eh? Lakini Ahabu akakitaka. Baadaye aliporudi nyumbani anahuzunika kwa sababu Naboti alikataa, sawa eh? Alichokifanya Yezebeli aliposikia, Yezebeli akatengeneza uongo ili kumfanya kwamba Nabot Myezreeli amefanya dhambi akauawa. Eliya wakati huo Mungu akamwambia sasa nenda katabiri kama walivyofanya, naye atakufa kwenye kiwanja hiki. Sasa mtoto wa Yoram alipouawa na Yehu, Yehu anamwambia yule akida wake, anamwambia mchukue mpeleke pale pale, kwa sababu tulisikia wote mimi na wewe wakati nabii Eliya akitangaza unabii wa Bwana. Unaelewa vizuri hapo? Ndio maana wengine leo unaweza kuambia Bwana asema hivi leo nenda kale chapati na labda na nyama. Akifika nyumbani, nitatengeneza tu kesho. Kuna unabii wa aina mbili. Kuna unabii wa wewe kutekeleza, alafu kuna unabii ambao Mungu anautekeleza kwako. Ni vitu viwili tofauti. Unaelewa vizuri hapo? Someni Biblia vizuri muelewe. Mwingine ukimwambia haya, Mungu anakuambia angalia. Angalia hicho kufanya kule. Kwa kuna unabii wa wewe kutekeleza ambao unakuwa ndani ya uwezo wako. Watu wengi mnanielewa? Sasa huyu amesikia nabii akisema, anasema chukua huyu mpeleke pale pale kama neno la Bwana lilivyosema. Naelewa vizuri hapo? Huyu ni Yehu, amefanya mapinduzi. Alipomaliza shughuli hii akaihamia shughuli ya pili. Sawa eh? Fungua hiyo Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 30. Hebu tusome.
Hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake.
Sikia hiyo. Mwanamke mzinzi, mchawi aliyepotosha taifa la Israeli, aliposikia Yehu kashafanya mapinduzi na tayari yupo, akaona njia pekee ni kumdanganya kwa njia ya uzinzi, akajipamba apendeze. Ndio maana nawaonya leo wanawake wa mataifa, sawa eh? Kama wewe ni mteule wa Yesu, lisikie neno hili, lisikie neno hili. Acha kuiga mifumo ya ulimwengu, utapotea. Utapotea kuelekea siku za mwisho, kwa mikono yako mwenyewe, kwa namna yako mwenyewe na kwa fedha zako mwenyewe utapotea. Mwanamke kahaba mzinzi akapaka wanja, akajipamba, mvaa masuruali. Umeelewa? Sasa anatokea ili sasa Yehu amtamane bibi kahaba. Bibi nani? Kahaba. Nisikilizeni vizuri. Ni Biblia, sio mimi. Endelea ndugu.
Hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akapamba kichwa chake.
Akapamba nini? Kichwa. Ninyi mnaenda salon na kuweka mipambo na fashions. Mtaona leo hapa fashions za ulimwengu. Mungu alizichora kwa njia ya maumbo kutoka kwenye Agano la Kale, akikemea kizazi chake. Watu wengi mnanipata vizuri? Endelea ndugu.
Akachungulia dirishani. Hata Yehu alipoingia lango la mji alisema, Je, ni amani ewe Zimri mwenye kumuua bwana wako? Akainua uso wake kulielekea dirisha akasema, aliye upande wangu ni nani? Matowashi wawili watatu wakachungulia. Akasema, mtupeni chini. Basi wakamtupa chini, na damu yake ikamwagika, nyingine juu ya ukuta na nyingine juu ya farasi, naye akamkanyaga kanyaga.
Sikia hiyo, kahaba huyo. Jamaa anamchungulia kwenye gorofa. Akamwambia wewe kahaba, akamwambia huko kwa ndani, akamwambia nani yuko upande wangu? Matowashi wakasema tuko hapa, kwa sababu anamjua Yehu. Mfalme si tunachinjwa hapa. Akamwambia mtupeni huyo. Wakamtupa chini. Alafu yeye alichofanya, yule farasi yule akawa sasa kwa hiyo yule farasi huyo unaweza kumuinua akawa sasa anamuinua anamgonga chini pale ili afe. Kahaba, chafuzi wa taifa.
Umeelewa vizuri? Mchafuzi wa taifa. Mungu alikuwa anaonyesha lugha ya maumbo namna atakachokifanya kizazi hiki kuelekea siku za mwisho. Endeleeni kuiga fashion za ulimwengu kama wewe ni mteule wa Yesu. Usige ulimwengu. Ulikwisha chorwa kwa njia ya maumbo kutoka kwenye Agano la Kale. Na Mungu habadiliki katika namna yake yote. Hawezi kubadilika. Endelea ndugu, tulipata hilo. Kumbuka mpaka wanja huyo. Mweka mapambo huyo. Sawa eh? Ndio.
Alipoingia akala na kunywa, kisha akasema, haya, mwangalieni mwanamke huyu aliyelaaniwa,
Kalaaniwa ana miungu wageni, kalaaniwa mpaka fashions, kalaaniwa mpamba vichwa, amelaaniwa huyo. Hapo leo mtu wa mataifa ambao wewe pia unapiga pambio kanisani, unasema na wewe una safa, alafu uko kwenye fashions za ulimwengu. Never, never. Rudi kwenye michoro huko utaona nini Yesu alifanya. Ndio.
mkamzike kwa maana ni binti mfalme. Wakaenda ili kumzika, lakini hawakuona kitu ila kifuvu cha kichwa chake na miguu yake na vitanga vya mikono yake. Basi wakarudi wakampasha habari, akasema, hili ndilo neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha mtumishi wake Eliya Mtishbi kusema, katika kiwanja cha Yezreeli mbwa wataila nyama ya Yezebeli, na mzoga wa Yezebeli utakuwa kama mavi juu ya uso wa mashamba.
Sikia hiyo. Mzoga wake utakuwa kama nini? Mavi juu ya nini? Kiwiliwili chake kikaliwa na mbwa. Vitanga vya mikono mbwa hawakula, wala fuvu lililopaka fashions hakugusa mbwa. Aliye kiumbe kichafu hakula kitu chafu cha mwanamke kahaba, na vitanga vya miguu yake hakula. Kwa sababu nini? Kuna rangi kwenye miguu, kwenye mikono kuna rangi, kwenye kichwa kuna fashions. Mungu alikuwa anachora siri hii kukionya kizazi cha mataifa. Injili ilikuwa inachora ndani ya taifa moja, baada ya hapo iende kwenye mataifa yote ya ulimwengu. Leo walokole duniani na wachungaji wanalea pumbavu ndani ya makanisa. Fashions zimeingia ndani ya makanisa. Alafu wanasema wanakwenda wapi? Kwa njia ipi? Huwezi kwenda teule. Kumbuka hapa tunaangalia kazi ya Elisha alichokifanya, kusafisha taifa. Na ndivyo itakavyotoka kuelekea siku za mwisho. Wateule mnaelewa vizuri? Mnaelewa? Mwenye masikio na hasikie. Sasa walokole wengi leo, kwanza neno la Mungu hawana. Pili, roho ya kweli ya Mungu hawana. Kwa hiyo wanaenda na ile vuguvugu tu la makanisa. Neno hana. Akitoka pale anasema, bwana makanisa yako mengi kule wanasema tu hata nikivaa hii haina shida. Ngoja tu nie. Nenda. Saa itakuja utaona moto utakaopita ndani ya makanisa. Sawa eh? Utamwona Yesu akihubiri injili dunia nzima, akikemea mifumo ya ulimwengu. Elewa vizuri. Heri mchungaji yule anayekuonya kwa sababu anakupenda. Yesu aliniambia chochote ninachokupa sema kama nilivyokupa. Sina uchaguzi mwingine. Sawa eh? Sasa hapa kuna siri niliwahi kuifundisha hapa pia. Niliwaambia kuna mtu anaitwa nani? Yehu. Wa pili aliitwa Hazaeli. Bwana alinifunulia akaambia Yehu ulikuwa ni mchoro wa taifa la Urusi ya sasa. Urusi ya sasa. Naomba hapa tuende taratibu. Hazaeli Bwana akaniambia ni mfano wa Uchina ya sasa. Uchina ya sasa. Shika hiyo vizuri ulipate. Akaniambia Ahabu. Ahabu ulikuwa ni mfano wa Vatikano ya sasa. Vatikano ya sasa, au unaweza kusema dola ya Roma ya kidini. Alafu Yezebeli. Yezebeli, Bwana akaniambia Yezebeli ni Marekani ya sasa, Marekani au USA ya sasa. Zilichorwa kutoka kwenye Agano la Kale kuelezea matukio yatakayotokea kwenye siku za mwisho kabla ya kanisa la mataifa kupata unyakuo. Twende taratibu. Kwa nini Ahabu? Ahabu aliingiza miungu wageni. Dola ya Roma ndio dola iliyoleta miungu hata tatu duniani nje ya kile ambacho Mungu alizungumza kupitia michoro ya manabii wa Agano la Kale na mitume wa Agano Jipya. Watu wamenipata? Yezebeli ni Marekani ya sasa. Fashions zote unazoziona zimetokana na mji wa Los Angeles. Los Angeles Marekani, ambako ndiko Hollywood ilipo. Fashions zote za wanawake duniani, machafuko yote ya mienendo ya wanawake duniani yametokana nini? Na Hollywood ya Marekani. Mnaelewa vizuri hapo? Ndio Yezebeli wa kiroho. Bwana akaniambia Ahabu ya Agano la Kale, sawa, ndio Vatikano ya Agano Jipya kuelekea kuja kwa Yesu. Yezebeli ya Agano la Kale ni umbo la mtu. Umeelewa vizuri? Kwenye Agano Jipya kuelekea siku za mwisho lenyewe ni taifa. Ndio maana unaona usawa wa kijinsia duniani. Unaona? Plani zote zilitoka Marekani. Ni roho ya Yezebeli itawala dunia leo, kukamata watu kuwapeleka kuzimu. Kwa taratibu mtalipata. Sasa Mungu alisema katika siku za mwisho, kwa sababu ya udanganyifu wa dunia uliotokana na Vatikano, uliotokana na Marekani kupitia ile Hollywood ya Marekani na ule uchafu wote, fashions na uigizaji wote wa kishetani. Mungu alitabiri katika siku za mwisho ni lazima atamuinua nani? Ye? Bwana akaniambia yeye ni Urusi, ndio maana leo inainuka ile pale. Hazaeli ni China, ndio maana ile pale inainuka. Ile pale nzuri hapo. Na wana kazi maalum kuyatimiza maandiko kabla ya kuja kwa Yesu, kabla ya unyakuo wa kanisa. Ndio maana nawaonya kwa njia ya ufunuo wa Roho. Tubu dhambi, geuka. Hii sio saa tena majadiliano na watu, ni saa ya kutafuta iliyo kweli kutoka kwa Bwana. Usige fashions na mitindo ya ulimwengu ilikwisha hukumiwa na Bwana kabla haijatokea. Bwana alichungulia kwa lugha ya maumbo, akatambua kwamba katika siku za mwisho huenda wazimu na uvichaa wa wanadamu utatapakaa dunia nzima na kuleta uchafu wa fashions. Ndio maana leo mwanamke akitembea yuko uchi, wenzake wote utamwangalia, wanamuona ni wa kisasa. Wewe mlokole, wewe mwamini wa Yesu, unayeamini ujumbe, tubu dhambi, geuka. Tubu dhambi, geuka, sababu Yesu anarudi. Kumbuka shughuli hii inafanyika na Neli. Bwana akaniambia hivi, wakati Urusi inainuka na China inainuka, wakati huo huo dunia itapokea Elia awamu ngapi? Ya tano, kwa mfano Elisha. Narudia tena. Bwana akaniambia wakati Urusi inainuka na China inafanya nini? Inainuka. Wakati huo huo ni lazima Elia awamu ya tano kwa mfano wa Elisha, ni lazima dunia itapokea huduma yake. Na huduma yake itakuwa ni ile ile. Kwanza moja ni kuhakikisha yeye anakamata dola ya ulimwengu ambayo ni Urusi. Kwa nini? Kwa njia ya unabii. Mahubiri yake yatamtia mafuta Yehu au mfalme. Mahubiri yake yatamtia mafuta nani? Hazaeli. Yehu ni Urusi. Hazaeli ni China. Ndio maana unaona Uchina inakuwa kwa kasi kiuchumi, ikipikwa mataifa ya magharibi. Umeelewa vizuri? Kwa nini? Kwa sababu Biblia sio la hesabu zake ni zile zile. Mungu asiyebadilika, Mungu asiyebadilika. Watu mnaelewa? Umoja wa Ulaya unaendelea kufilisika kila siku inavyozidi kwenda, wanafilisika. Kwa nini kinaenda kutokea? Nini kinaenda kutokea? Kwa sababu walifanya dhambi. Mungu alikwisha wachora kutoka kwenye Agano la Kale kwamba wangetokea duniani na kuleta upotofu. Watu mnaelewa? Ni siku za mwisho. Msiige fashion. Kama wewe ni mteule, usiige fashion za ulimwengu.
Kuelekea moja ya siku hizi utadhalilika, Yesu atakuacha. Utadhalilika na kueleza ule kweli. Yesu atakuacha. Wale waabudu miungu wamemwacha Mungu wa Waebrania, watu wamechukua miungu wa mataifa. Mwaka 325 watu wakakaa chini wakatengeneza miungu ya nje ya michoro ya Biblia. Na waeleza ile kweli. Kufanya hivyo kuelekea moja siku za mwisho ni kuaibika. Na waonya watu wa mataifa, geukeni, rudini, mtafute Mungu wa Waebrania ni upi. Rudini kwenye mienendo na utaratibu ambao Mungu aliitengeneza ya Kiebrania tokea kwenye Agano la Kale kuja kwenye Agano Jipya. Mungu asiyebadilika wakati wote. Kufanya hivyo utakuwa ni mtu mwenye hekima, mtu mwenye busara. Utafanya hesabu zako za kibusara. Lakini nje ya hapo, nawaeleza iliyo kweli, kuelekea moja siku za mwisho ni kuaibika. Ni nini? Kuaibika. Ni kuaibika. Na ukitaka kujua kwamba ni ibilisi amewavaa watu ndani ya makanisa, ukiwapelekea ujumbe wa kweli wanasema hiyo ilikuwa zamani. Yaani Mungu amepitwa na muda. Biblia inasema yeye ni jana, leo na hata hajawahi kupitwa na muda wakati wote. Wakwambia hii ilikuwa zamani hiyo, sio sasa. Sasa tunavaa suruali, mchungaji anakuambia kaza vaa suruali haina shida, paka malipstiki na nini haina shida. Wewe tunachotaka lete sadaka. Ni uenda wazimu. Kisa mifumo ya ulimwengu na sifa. Wakipeana sifa za kupata mali za ulimwengu kwa njia ya uchafu. Badala ya kuambia watu watubu dhambi, Yesu anarudi. Makanisa wachungaji wameacha, mitume na manabii wameacha makusudi yao, walimu wameacha makusudi yao. Na waonya leo, na kila mteule aliyoko hapa, ninakuonya kwa neno la Bwana. Ujumbe huu sio wa mtu, huu ujumbe ni wa Bwana. Eliya anarudi tena kwa mara yake ngapi? Ya tano. Kazi atakazozifanya ni zile zile, hazibadiliki. Tofauti tu ni ujumbe. Umeelewa vizuri? Kwamba Eliya awamu ya tano atakuja na ujumbe wa mraba kumrejesha mwanadamu mahali pake, ili unyakuo kanisa uweze kutokea. Ukiiga fashions, na hapa sio tu wanawake, na waonya na wahubiri wa Injili wanaoenda saluni kutengeneza fashions. Umeelewa vizuri? Wananyoa denge, wengine wanaacha manywele marefu hivi. Wakati Biblia inasema mwanaume kuwa na nywele ndefu ni aibu. Unapata vizuri? Fashions. Mhubiri unamkuta amepaka yale madudu yake yale. Eti mhubiri wa Injili ipi? Paulo alipaka wapi? Petro alipaka wapi? Wanionyeshe. Isaya alipaka wapi? Ni uenda wazimu. Ndio maana leo tukitokea unakemea mambo kama hayo, anasema huu mhubiri wewe kapitwa na wakati. Mimi sijapitwa na muda. Ninachojua niko kwenye wakati sahihi. Ujumbe wa saa 12 uko jukwani, na huo mimi ndio naupokea. Hilo ndio nalifahamu. Sijapitwa na muda, niko sahihi kwenye jambo hilo. Kwa hiyo wateule wa Mungu, kokote mnakosikiliza ujumbe huu, kokote duniani, na waonya kwa neno la Bwana, geukeni ili Yesu awaone kuwa ni watu wenye busara. Wateule mnanipata vizuri? Ukiona ni hadithi inahubiriwa basi sawa, lakini ninachofahamu Yesu anapohubiri ujumbe, ujumbe una kazi mbili: moja, unaokoa; mbili, unahukumu. Wakati huo moja, unaokoa; mbili, unafanya nini? Wakati huo unafanya kazi hiyo, unaokoa; wakati huo unafanya nini? Unahukumu. Ukikupita hapo juu ya kichwa chako utakwenda maili milioni 1. Baadaye utageuka. Ukigeuka utarudi hapo ulipokuwa kuwa. Na wakati unarudi hapo wewe hutakuwepo. Ujumbe utaning'inia juu ya, na pale hukumu itaandikwa na rekodi zote zitachukuliwa kwamba ujumbe ulihubiriwa kwako ukaukataa. Siku hiyo utaona rekodi za Bwana za asili zikiachiliwa. Unaambiwa ulisikia maonyo ya Bwana, lakini wewe sema tabia. Vijana mmenisikia?
Vijana wa kike na wa kiume, fashions za ulimwengu ni roho ya Ibilisi ijulikanayo kama roho ya Yezebeli, ikiwavaa wanawake vijana na wamama wengine wazee. Leo unaona kuna watu wazee wanabadilika, wanataka kuwa vijana. Ni ulimwengu uliopotoka wa aibu, ni ulimwengu wa aibu, ulimwengu wa anguko. Ni aibu bila shaka. Kwa nini watu wameacha kweli? Leo wazee wenye umri wa miaka 50, 60 hawataki mvi, wanapaka madudu ya ajabu, wengine wananyoa upaa, taki kuonekana wazee. Ni uenda wazimu, ni ukichaa. Bila shaka lazima kuwe na roho ya Ibilisi nyuma ya pazia. Watu watubu wageuke. Nazungumza na wateule wa mahali kokote duniani. Bwana awabariki. Hii ni series ya 12. Mungu awabariki.